First of all, we know how strong Young Africa is. We lost to an exceptional team. The scoreline doesn't really reflect the match. First half was 1-0. We had a lot of problems in dealing with certain situations in the second half. Made a lot of mistakes. Shows our age. We're a young team, but I'm very, very proud of my guys. Very, very proud. They've fought really well. We have a lot of things to work on, but take nothing away. Congratulations to Young Africa. They played an exceptional, exceptional game. They really showed why they are the champions two consecutive seasons, and they continue to grow. I think this is the best I've seen them thus far. Having played against Yanga a few games, they're more mobile, more dynamic, attack with so much power and speed, and the combinations in the midfield, how using the half space again, Aziz Ki finding moments to come inside. Again, we need to work on a lot of things, but I'm very proud of my guys.
It's like you started with 4-3-3, in which they give space to Yanga to press you high. You failed to change the situation. It was about the quality of the boys or
No, our game plan was to contain the space, to not allow them to play in the inside pockets where they like to operate. We approached in a man-to-man approach. Obviously, with Ki Aziz was a little bit tricky because he starts off as a winger but comes inside to give them an extra man in the middle. And we had problems with that in the first half. But I would have to go watch the second half to give you more analysis. But again, their movement is exceptional. They do a lot of movements, and you need to really, really be aware of the spaces and control them very well.
It seems like
Thank you so much. Thank you.
Thank you. Asante, asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.